Kundi linalojiita Jamii ya Wafanyabiashara wa Nairobi leo lilijitokeza na kutaka kukabiliana na waandamanaji wa NASA katikati ya jiji la Nairobi, hali iliyosababisha sehemu moja ya jiji kuwa eneo la makabiliano. Mwenzangu Nimrod Taabu alishuhudia hayo yote na kuandaa taarifa ifuatayo.
Siku chache katika muda wa wiki mbili, jiji la Nairobi limeshuhudia mapambano yaliyokwamisha biashara na uchukuzi. Maandamano dhidi ya IEBC yanayofanywa na NASA yamefanya Nairobi kuwa eneo la makabiliano ambayo si ya polisi na waandamanaji pekee, bali pia kundi moja linalojiita Jamii ya Wafanyibiashara wa Nairobi, almaarufu Nairobi Business Community. Leo mchana kundi hili lilizuka kutoka sehemu moja katika barabara ya Moi Avenue yenye shughuli nyingi za kibiashara. Kundi hili ni sehemu ya lile linalojiita Jamii ya Wafanyibiashara wa Nairobi, ambalo linadaiwa kubuniwa ili kulinda biashara zao na za wenzao ambao wameathiriwa na maandamano ya NASA. Huku wakiimba na kulaani NASA, walipiga hatua baada ya nyingine wakitaka kuwafikia wenzao wa NASA ambao walidaiwa kuingia katikati mwa jiji. Hapa wanakusanya gunia la taka na kumwaga taka barabarani. Ndani mlikuwa na chupa. Yote haya yakijiri, polisi wakikabiliana na ghasia walitembea nyuma yao, kando yao na hata wengine kuwapita na magari yao ya ulinzi. Majuma mawili yaliyopita, kundi hili lilisisitiza kuwa litakabiliana na wafuasi wa NASA watakaokuwa wakiandamana hapa jijini. Kundi hili vile vile lilidokeza kuwa linataka kulinda uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta.
NASA are going to do their usual protests. Again, we tell them, tutakuwa huko, huko, huko.
Mwenyekiti wa kundi hili Wilfred Kamau amesema sababu ya kubuniwa kwake ilitokana na hasara waliopata wafanyabiashara wa Nairobi kufuatia maandamano ya rabsha. Aidha, kundi hili pia lilisema limekerwa na hatua ya NASA ya kutaka kumwondoa Rais Kenyatta mamlakani na kutatiza uchumi wa nchi.
We will be there to protect our interests, to protect our business, to protect our children, to protect our women, to protect our fathers, and above all, to protect our future.
Hata hivyo, leo polisi walilazimika kurusha vitoa machozi ili kuzuia makabiliano kati ya kundi hili na wafuasi wa NASA. Lakini wengi wanahoji kuzuka kwa kundi hili na iwapo sababu yao halisi ni kulinda biashara. Na je, kundi hili linaweza kuwa kubwa zaidi? Na ikiwa itakuwa hivyo, kuna uwezekano wa watu wanaofika sehemu fulani ya jiji hili kulengwa au baadhi ya maeneo kugeuzwa kuwa ngome za magenge? Nimrod Taabu, NTV, Nairobi.